Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, mimi naitwa Gaside Mnyamo Soma Justin. E bana, tupo hapa na moja kati ya wachezaji wa Georgia United. Si mwingine nafikiri wengi mnamjua ni Slam Ruben, you already know man. Au sio kaka, inakuwaje?
Fresh.
Mzuko lakini.
Mzuka mwanangu, ni aje?
Aisee, naona umepoa sana kwenye kamera ndugu yangu, dineti sana nini?
Mambo ya kawaida mwanangu, si unajua tena, yeah, mambo ya dabi.
Mambo ya kawaida. Mambo ya dabi.
Yeah.
Aisee, mwanangu, hebu tuambie kwanza, upige story kuhusiana na dabi ya kesho. Wewe kama wewe unajipangaje Slam Ruben kwa upande wako?
Mimi nimejipanga vizuri sana. I won't lie, man, you know what I'm saying? Nimejipanga vizuri, timu zote ziko sawa. Unajua nishawahi kucheza timu ya wapinzani wetu, binamu zetu, si unajua tena eh.
Yeah.
So natarajia mambo mazuri tu.
Yeah. Mambo mazuri.
Yeah.
Kwa binamu zenu, maana kule wanajiandaa vizuri Fizi, tuseme Fizi. Wanajiandaa vizuri na leo walipiga zoezi ya mwisho, lakini hatujaona Georgia United. Hao ndio mmekimbia uwanja. Msirogo.
Ngoja nikwambie kitu, unajua Georgia United ina zoezi, tunapiga zoezi mara pili kwa siku. Fizi wanapiga zoezi Thursday to Sunday. So piga hesabu, sisi tunapiga zoezi kila siku.
Yeah.
Umeona? So ni kama kesho ni kama zoezi kwetu.
Kesho ni kama zoezi.
Eh, kawaida.
Kwa hiyo hivi tuongelee kwanza kuhusiana na wewe, ulisajiliwa au vipi? Maana ulikuwa mchezaji wa FC Fizi na tulikuona kule Fizi sana. So leo unachezea Georgia United. Kwa nini?
Niliamua tu, unajua lazima, unajua kukuza kipaji lazima uangalie utofauti wa kila player na kwenye timu yenye wanacheza ndani, unajua.
Yeah.
Niliona acha nije huku ni learn more experience, ni experience more, you know what I'm saying? Nilitakiwa niende kule nijaribu ku, si unajua tena mazoezi.
Yeah.
Wote timu zote mbili zina zoezi nzuri, lakini niliona Fizi viongozi walikuwa
Kama vile wanakunyongea ama vipi?
sio kuninyongea, waongea sio kuongea kuninyongea. Yaani walikuwa hawateke, yani walikuwa wanatimiza nani maneno yao, yani rules zao. Unakuta player akifanya hivi, unakuta player na captain ni ndugu wana, si unajua tena yani vitu vya kindugu ndugu fulani hivi yani.
Kwa hiyo walileta ubaguzi ndio ukaamua.
Hakuna ubaguzi. Kila mechi na kuna mechi zingine sikuenda, miaumia pale. So hapana, hakuna ubaguzi. Fizi ni timu kubwa tena timu nzuri sana. Yaani mimi nitafurahi nicheze na watu wenye nazoeana nao, nishapiga nao zoezi sana, nilianza kucheza nao toka 2017, so it's going to be a good game, you know.
Na nasikia kwamba kuna watu wengi, mashabiki wengi watakuwepo, maana ni dabi ambayo haijawahi kutokea hapa Georgia, au sio? So kesho ni siku kubwa sana kwa timu zote mbili. So wewe kama wewe first 11 utakuwepo?
I'm not sure about that, but kitu kenye najua nitakuwa pale, nitaangalia kisi watakaocheza, kwa sababu unajua mimi mtu wa kuumiaumia sasa hivi na siwezi nikasema kwenye camera, tuna camera hapo unajua, na wewe mwenyewe si the boy Mnyamwezi mwenyewe ni player wao, so I can't tell all my secrets, so we have to hold it.
Au sio mwanangu?
Yeah.
So vipi, unawambiaje Kenny, unamwambiaje kwanza Kenny na nani yule Kiza na Michael Msenego? Maana walikudisi sana na kusema kwamba Ruben sio kitu chochote hata kama ameamua kuhama timu, lakini kesho tutamuonyesha kama sisi ndo wababe wa hii timu. So unaweza wajibu kitu gani? Hebu wajibu basi.
Acheni shetani apite.
Mwacheshe tena pili.
I'm a threat to them, so mi mwenyewe kwanza wananiogopa. Cha kwanza hicho.
Kiza na kuogopa.
Sio Kiza tu. Yaani wote, sema wachezaji wote.
Fizi nzima wanakuogopa.
Hadi kocha mwenyewe.
Hadi kocha wa Fizi.
Sio kiubaya, ila wanajua hivyo. Sitawajibu sana, sitasema sana. Ha? Kila mtu ata feel it. Tomorrow everybody will feel it.
Yeah.
That's all I gotta say. Everybody will feel it.
Au sio?
Mwambie Kenny kesho muda wake ni ndio muda wake sasa wa kupunguza tumbo sasa. Kenny lazima apunguze ile tumbo. Michael naona gym sana, mwanangu ashaanza kuwa mweusi sana. Sijui tatizo nini, kama ndio stress za shemeji yetu, sijui. Kiza naye mdogo wangu amepoa sana yani.
Amepoa sana.
Ya, nimecheki mazoezi yake siku mbili iliyopita.
Au sio mwanangu?
Yani very big disappointment.
So anyway, kuhusiana na mtanango wa kesho, vipi unaweza waambia mashabiki zetu wa Ga Power TV au watu wanaotufuatilia kupitia Ga Power TV kuhusiana na dabi ya kesho, vitu kitu gani?
Waendelee kufuatilia Ga Power TV, subscribe, follow everything the media, this is a big TV, big channel, and yeah, let's hope we live tomorrow at the game.
Au sio?
Yeah, that's all I gotta say.
Neno moja basi kwa kocha Bojan popote alipo.
Mungu amlinde katika mechi ya kesho.
Au sio? Na nasikia kwamba Georgia United mshapiga radi kule.
Ulikuwepo. Uliona radi yenyewe ilifika kwa nani? Ilifika kwa
Mmeroga timu, mmeanza kuroga uwanja.
Wewe si ulikuwepo, radi ilipita kwa Niko. Wenyewe walianza cheka, nikajua ya tayari Fizi mambo yamebadilika. Ulikuwepo wewe mwana, ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Georgia United mmeroga uwanja mwanangu.
Ulishuhudia mwenyewe ulikuwepo. Hatuja mambo kama No, nisema mwanzo nimesema mwacheni shetani apite. Basi.
Shukrani sana kwa muda wako mwanangu.
Au sio mwanangu?
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.